Okay, so karibu kwenye analysis ya pair moja ya siku, na leo tunafanya analysis ya Euro NZD, na kama kawaida tunaanza kwenye time frame ya monthly, ambapo kwenye monthly tunajaribu kuangalia structure mbalimbali ambazo zinajitokeza, uelekeo mkuu wa soko kwa mwezi mzima au kwa kila mwezi, na pia tutajitahidi kushuka kwenye time frame ndogo na kuangalia professionally nini kitu ambacho tunakiona na ni maamuzi gani ambayo tunatarajia kulingana na market jinsi inavyotuambia. Tukija kwenye time frame ya monthly tunakuja tunakutana na kitu kama hichi hapa, ambapo kwa haraka haraka tunaona price ili drop kwa muda mrefu, price ili drop kwa muda mrefu, na tunaona baada ya kushuka then price kama inajaribu kurudi, na naona price inatengeneza kwamba price ili drop mpaka na hii, then price sasa inajaribu kuelekea juu, lakini kumbuka ni time frame ya monthly, tunakuja tunapata kitu kama hicho hapo. Lakini pia kwenye monthly tukija tukiangalia ni structure gani pia tunaipata, tunaona price itengeneza high, then ikatengeneza ikawa ni low, then ikajaribu kutengeneza high, then ikatengeneza low, lakini tunaona the next high ikawa ni ndefu zaidi kuliko ile high ya mwanzo, kwa sababu tunaona high ya mwanzo ilikuwa ni hapa, ndo tuseme kama high ya mwisho kwenye hii time frame kwa kipande hichi ambacho nakizungumzia, lakini baadaye price ikajitahidi kupush zaidi ya ile eneo ambapo currently ikaja ikatengeneza high nyingine ambapo ni kwa eneo hili hapa ambapo ni mark, kwamba price ikaja ikatengeneza kitu hichi hapa, kwamba hili ni eneo ambapo kila mara price ilipojitahidi kuzunguruka, ina maana bears walikuja wakaingia kwenye eneo hili hapa. Kuna maana tunalichukulia kama eneo lenye resistance kubwa ya bears, au tunachukulia kama ni supply, ni eneo lenye supply zaidi kuliko demand. So price kila mara ilipojitahidi kupush, maana ilitoka hapa then ikatap ikadrop, lakini ilivyorudi price ikaja ikazuiliwa hapa. Lakini pia kwa eneo la chini naona eneo la mwisho kabisa kuguswa ilikuwa ni eneo hili hapa, ilikuwa ni eneo hili hapa, kwa sababu price kila ilipotoka huku juu then ilipokuja hapa ikarudi, ingawa price ilijitahidi kusqueeze kwa mara ya kwanza, ilitap kwa eneo hili hapa ambalo ndio eneo la mwisho na halijafikiwa mpaka sasa hivi, then price ikaja ikaelekea juu. Lakini picha gani ambayo inapatikana? Picha inayopatikana hapa it's like price ipo kwenye ranging, kwa sababu tunasema ili iende juu maana itengeneze higher high higher low katika mfumo huu, na ili iende chini inabidi itengeneze kitu kama hichi hapa. Lakini tunaona current price imeshindwa kufanya hivi wala haijafanya hivi, na price iko inafanya hichi kitu hivi, which means kwamba price bado ipo kwenye nini? Ipo kwenye ranging kwenye hii time frame kubwa, kwa sababu tunaona the last high ilikuwa ni hapa na the last low ilikuwa ni hapa, na hamna moja wapo yoyote iliyovunjwa. So price ilitoka ikadrop mpaka eneo hili hapa, na sasa hivi ikarudi, then ikaja na sasa hivi ikapanda, na tunaona price kama inajitahidi ku approach kufika kwenye eneo hili hapa, lakini kwa sababu ni time frame kubwa, ni time frame ya monthly, tunacho expect ni kuona kama tutaweza kuzingatia zaidi eneo hili hapa, sorry, eneo hili hapa, kwamba hili ndio eneo ambalo tunaweza kuliangalia zaidi kushuka kwenye time frame ndogo. Na tukija tukiangalia baada ya kuona hichi kitu, tunakuja kuona kwamba maeneo gani ambapo price ilijaribu kufanya vitu tofauti tofauti, ambapo tukiangalia kwa eneo la bulls tunakuja kuona eneo la kwanza ilikuwa ni hili hapa, lakini pia tuna eneo hili hapa kwenye time frame ambapo bulls waliingia, kwamba baada ya kuingia hapa then wakaja wakatumia ile eneo la pili ambapo tunaona price ilikuja ikatap, then ikapush, ikatap, then ikapush, then ikaja ikatap, then ika push. Lakini pia tukija tukiangalia kwa upande wa bears tunakuja kuona kuna eneo lingine hapa kwamba ile eneo limekuwa significant zaidi, kwa sababu kila mara price ilipopush kwenye eneo hili bulls walikuwa wakitoka sokoni na bears kuingia, kwa ina maana walipush hapa, then bears wakaingia, then walipush wakaingia, then wakaja wakapush, wakaja wakaingia. Simple. Jaribu kufanya analysis yako iwe simple na inayoeleweka. Usitumie lugha ngumu, usitumie maneno magumu, usijicomplicate wewe mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana. So tukija tukiangalia maana current sasa hapa price ilipo inafanya nini? Tunaona price ilitap kwenye eneo hili na eneo hili ni significant, then price ina push juu, ina push chini. Na tunaona kwa eneo hili hapa ina maana ndio eneo ambalo tunategemea labda tungeona ukinzani, lakini tunaona ukinzani ulikuwa mdogo zaidi, lakini still bears wakawa wana nguvu ya kupush market chini na wakalivunja eneo hili. Kwa maana eneo hili bulls walihitaji kupush market juu na kuzuia pasivunjwe, lakini kwa sababu bears walikuwa na mvutano mkubwa sana kwenye eneo hili, tunaona kwamba bears wakapata nguvu zaidi ya kupush market mpaka kufika eneo hili hapa. Kwa maana huku juu tayari kulikuwa kushapitwa na wakati, then tunakuja tunatazamia zaidi kwenye eneo hili hapa. Lakini tukija tukiangalia hapa bado tupo kwenye time frame ya monthly. Tunabidi tutambue kwamba ni nini ambacho tunatarajia price kufanya kwenye time frame kubwa, kwa sababu lazima ujue kabisa kwamba kila time frame inakuwa ina picha gani na kila time frame tunategemea nini kije kitokee baadaye, ili ikije kikusukume kwenye time frame ndogo, sasa uweze kujua kwamba ni nini natarajia kije kitokee na ni nini natarajia kije kitokee kulingana na time frame kubwa, nini kilikuwa kimeniambia. Kwa let's assume hii sasa sio month, let's assume hii labda ni 1 hour, ni 4 hours. So ni nini ambacho tunatarajia kije kitokee, kwamba ingekuwa ni 1 hour au ni 4 hour, kwamba ninge treat vipi hii scenario ambayo nakuja naiona. So let's say this is 1 hour, so this is 4 hour. So nini ambacho tunatarajia kilitokea? Kwamba kwa sababu price ilipush juu then ikarudi na still ikapata ukinzani kwenye ile eneo, lakini baadaye ikafanya fake out ya kuelekea juu, lakini tunaona price still imedrop na nategemea price ije ifunge chini ya hii zone, kwa sababu price imerudi kwenye eneo ambalo lina bear zaidi kuliko bulls, kwamba ni eneo la bear zaidi. So tukija tukiangalia tunakuja kuona hichi kitu, tunakuja kupata hichi kitu hivi still, kwamba hili ni eneo la bear zaidi, kwa sababu kila bear walivyokuja kutap wali drop, which means kwamba hili eneo ni supply area. So kama ni supply area means kwamba tuko valid kabisa kusema kwamba bears still wanahitaji ku drop market chini zaidi, kwa sababu hili ni kwenye eneo lao. Lakini sasa swali ni kwamba kama ni time frame, tunaitreat time frame katika mfumo huo kwamba hii price ita drop mpaka wapi, kwamba tunacho expect ni kuona price ina drop mpaka eneo ambalo lina bulls, kwamba bears wanabidi wasukume market mpaka kuja kutap eneo ambalo lina wanunuaji wengi. So tuna expect wanunuaji wengi watapatikana kwenye eneo gani? Tukija tukiangalia tunakuja kuona tuna hili eneo hapa. Hili ndio eneo ambalo kila mara price ilipokuja kutap then bulls wakaja wakaingia, na kila mara limekuja kutumika kama eneo la wanunuaji zaidi kuliko wauzaji, kwa sababu tukicheck kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, then kwa mara ya tatu, na tuna expect basi price iweze kudrop mpaka hapa, then ikifika hapa labda ndio inaweza ikarudi tena huko whatever, lakini sisi tunachozingatia ni price kurudi kwenye eneo hili hapa. So hii ni time frame month. So kwa sababu tunazingatia zaidi hichi kieneo, means kwamba huku chini hatutopahitaji tena. Sisi tunabidi tuangalie scenario hapa kwamba nini kitatokea. So tukirudi kwenye time frame ya weekly, tunakuja tunakutana na kitu kama hichi hapa, kwamba price imeingia kwenye eneo hili then ikafanya retest kwa mara kadhaa, then price ikaanza kudrop. Sasa ni nini tunakuja tunapata pia kwenye hii time frame hapa, lakini tayari tushajua kwamba kwenye time frame kubwa kuna picha gani ambayo tumekuja nayo. So tunakuja kuangalia jinsi gani tunaweza kucapitalize hili eneo. So kwenye time frame tunaona tayari price ilisha retest, then price sasa hivi inaelekea kudrop chini, na tunaona kuna momentum nzuri ya bears around this price area, lakini inaonekana kwamba wamekuja kuface some challenges, ndio maana tunaona hii momentum inapungua kwa sababu hili eneo pia lina bulls, kwa sababu kumbuka ni time frame ya weekly. So we have this price area hapa. So price imekuja kutap hii, lakini naona bado halijawa broken. So tuna expect chochote kinaweza katokea, lakini nini ambacho tuna expect zaidi ni kuona hii price inapitiliza ili eneo na kutokwenda kokote, kwa sababu tunaona huku ilishamalizana na hapo, then price ina drop. Lakini pia kija tukiangalia kwa eneo hili hapa, tunahitaji ku catch hii trade, either tuangalie hii break au labda ifanye chochote, lakini tunacho expect zaidi ni price kuelekea chini. Lakini pia tukija tukiangalia tunakuja kupata some minor areas kwenye hili eneo ambapo tunakuja kuona kuna hichi kieneo hapa hichi, kama nazingatia zaidi ambacho tunaona price ili break then imekuja kutest, kwa tuna expect labda price itaendelea kwenda chini, lakini turudi kwenye time frame ndogo zaidi. So tukirudi kwenye time frame ya chini zaidi tunakuja kukutana na structure kama hii hapa, ambapo tukija tukiangalia kwa upande wa huku nini kimekuja kutokea. Kutokea kwamba kuna hili eneo ambalo tunaona ni eneo bears wameitumia kiasi kikubwa, kwa sababu tunaona price ilikuja ikatap kama hivi kwenye eneo hili, then still ika break, ilivyo break ikafanya kitu kama hichi, then ikaja ika retest, then price ika drop mpaka kwenye maeneo haya. So nacho expect kwenye eneo hili hapa ni kuona price inavunja hili eneo, then inakuja ina retest, then price ina drop, ambapo sasa ikivunja ikija ku retest eneo la karibu zaidi la ku take profit, kama price itafanya hivyo ambavyo tunatarajia, itakuja kuwa ni eneo hili hapa, kwa sababu tunaona eneo hili pia bulls walikuja wakaingia, so trade itakuwa ni ya urefu huu kwamba price itakuja ita break, then ita retest, then tuna expect price ifike mpaka eneo hili hapa. Kwa nini? Kwa sababu time frame kubwa imekuja kutueleza kwamba still tunahitaji tuone price inaelekea chini zaidi, so hatuhitaji kuchanganywa na time frame ndogo, whatever the case tutakavyoikuta. Kwa hiyo tunabidi tu ignore as a swing traders, inabidi tu ignore zile time frame ndogo, then tu focus zaidi na nini time frame kubwa inatuambia. Lakini time frame ndogo utakuja utatumia kama kutafuta eneo zuri zaidi la kuweza kupata entry nzuri yenye risk ndogo, lakini price itakavyohama itabidi tuiache iendelee mpaka pale tutakapoona sasa price inahitaji kuelekea sehemu gani. So kwa hapa tunakuja kuona price ina tap kwa eneo hili hapo, so tuna expect kwa sababu ilisha tap kwenye eneo hili, basi tuone price inaendelea ku drop chini zaidi, drop chini zaidi mpaka kwenye eneo hili hapa, je, mpaka kwenye eneo hili hapa. Lakini tukirudi kwenye time frame ya 4 hours tunakuja kukutana na picha kama hii hapa kwamba price still ipo kwenye eneo hili hapa, kama nilivyosema kwenye eneo hili hapa, ambapo kimsingi imekuja kushika na eneo kwa sababu lina bulls wengi, lakini still ni minor kwa time frame kubwa, so na expect mengi yatokee hapa. Lakini kitu cha mwisho ambacho tunakuja kutarajia kwenye eneo hili hapa ni kuona breakout, then tupate retest ili kukusanya orders zote chini ya ile eneo, na ndipo sehemu ambayo sisi tutakuja kuiangalia significant ili kuweza ku take trade kuelekea chini. So hicho ni kitu ambacho nakitegemea kwenye pair ya Euro NZD hapa karibuni. Kwa hiyo nitaendelea kusubiri mpaka nione price na break ile eneo, then ikisha kwamba nategemea price break ije retest vizuri, then price i drop kuanzia hapo. Na maana mimi nitafocus zaidi kwenye eneo hili hapa, so nitaangalia zaidi kwenye eneo hili hapa. So hicho ni kitu ambacho nakitegemea kwenye AUD NZD. So still niko calm na kusubiria nione kama hilo swala litakuja litatokea. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuchukua muda wako kuweza kufuatilia video hii. Kama video hii iko fresh kwa upande wako, nashukuru. Lakini kama kutakuwa na changamoto yoyote, basi unaweza ukatumia namba za siku zote kuweza kunicheck na kuweza tushauriane mambo mawili matatu na kuona kama tunaweza kufanya kitu chochote kile ambacho kulingana na vile ambavyo utanishauri au labda utahitaji. Asante.